Wanahani sana. Hebu kazeni kidogo. Unaona? Wenzetu wanaimba vizuri, au sio bwana?
Waislamu wanakupiga majungu wewe nini?
Wanaimba safi kweli kweli.
Timu yako hapa.
Lakini nini? Unakuta ile kile kitu ha, ha, nini wewe imba.
Wanaregeza.
Wanaregeza. Wewe kama kikurani kurani hivi, kama kinini nini. Kama umeamua kuimba imba. Au sio bwana?
Mjomba.
Nyoosha imba moja kwa moja serious.
Mjomba.
Unaimba alafu baadaye
Mjomba. Unajua benzi kashuka kwa sababu gani? Sasa hivi watu wamebadilika. Wameacha kupenda kule ambako kulikuwa kunapendwa na sasa hivi wanakuja na sasa hivi unajua Slay kama atasimama sehemu mwanangu sasa hivi tisho. Kwa sababu ya hicho ambacho wewe unakizungumza kwamba wanahani.
Wanahani.
Ndio tunachokikubali Wazanzibari. Lakini mwanangu hip hop si hatuitaki kwa sababu haina maana.
Sasa sikiliza.
Subiri, subiri, subiri nikwambie.
Mtu anakuja anaanza kukutana maneno si umekaa kama chapati.
Sikiliza, kila mtu na mshabiki wake.
Unaona?
Subiri, subiri nikwambie.
Ngoja, kila mtu na mshabiki wake. Wewe si unapenda kuhani, mimi si napenda hip hop, wewe sio bwana.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa wewe una hani, basi hani angalau na mimi naopenda hip hop kidogo wewe uniingize ingize.
Sasa kiukweli wasanii wa Zanzibar bwana wanaimba kiloko sana, hali ya kuwa mpaka wenzetu pia wanatushangaa, na wakati mziki sisi ndio tulioanzisha Zanzibar. Sasa unashangaa wenzetu Dar es Salaam wana improve, lakini sasa ukiangalia Zanzibar bado wapo loko sana, hata uimbaji wao pia upo loko sana. Sasa tunashangaa, juzi nilisikia kitu lakini sitaki nikiongelea hapa chini ya carpet. Ila sasa ushauri wangu mimi, tunawaomba wasanii wa Zanzibar wabadilike, kwa sababu mziki wa sasa hivi wa kimataifa, si wa Kizanzibari wala wa Kidar es Salaam. Shanifahamu? Ushauri wangu wasanii wabadilike.
Ninachosema mimi bwana, kinachukiza sana kwenye tasnia endapo labda wasanii watatengeza kitu kama jumuiya. Alafu katikati ya jumuiya ile pale wanakuja baadaye, yule anataka hivi, yule anataka hivi, mimi niwe rais, mimi niwe katibu, mimi niwe yani hawaeleweki. Kiufupi ile kitu kinashusha tasnia, wala hatuwezi tukafika sehemu yoyote kitasnia. Mnapotengeneza kitu kama wasanii, basi jiwekeni sehemu moja, katibu awe katibu, mwenyekiti awe mwenyekiti, msanii aliobakia kuwa kama mjumbe awe mjumbe tu. Hivyo tutakwenda na hii kazi itakwenda mbele zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaelewana. Ni hayo, bila hivyo hatufiki.
Mimi naona kwanza ushirikiano kwa wasanii umekuwa ni mdogo sana, kwa sababu ukizingatia kwamba tasnia ya Zanzibar, umeona lengo letu, lengo ni moja kwamba kufikisha tasnia yetu pale inapotakiwa, lakini unakuta baadhi ya wasanii kuna baadhi ya wasanii nawapenda sana, wanakutana wanashauriana, bwana hivi hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya wasanii mwanangu, unaweza ukaenda alafu mwisho wa siku mtu anakuja anaanza sijui nini, achana na mimi, kwa maana kwamba anajiona kwamba alipofika tayari yeye kisharidhika, na lile sio lengo ambalo linatakiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inafika kule ilipokusudiwa. Na vipi itafika? Ushirikiano ni jambo la umuhimu sana. Umeona? Na ukizingatia ushirikiano hauji kwa wasanii baina na wasanii tu na mashabiki pia. Wewe utakapo bwana Waisam, unamchukulia mfano Waisam kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Umeona? Waisam mimi namfuata na mshauri kitu fulani. Bwana Waisam, wewe mfanyie hivi, fanya hivi ili mziki wako uzidi kukua. Mwisho wa siku anakataa kile ambacho mimi nimemshauri. Umeona? Tena anakataa kwa maana kwamba yeye ndo anajifanya kwamba anajua. Bwana ananidharau mimi ambaye namshauri. Lile sio lengo. Ili ufanikiwe basi kwanza uwe na mafansi ambao wanakusupport. Na vipi mashabiki ambao utawakuta karibu? Ni kwamba kujaribu kile wanachokupa kukifanyia kazi. Umeona? Utakapokifanyia kazi hata kama hujavifanyia vyote, lakini kile kwenye viwili pengine umekifanyia kimoja, kaona kwamba kile kimoja sicho, kile alichokifanyia kazi ndicho, ndio lengo ambalo linatakiwa. Lakini mwisho wa siku mtu anakuja na bwana wewe mfanya hivi, achana na mimi kwa sababu mimi wewe huwezi kufananisha na mimi. Sio lengo, tutakuwa hatufiki. Miangu ni hayo. Maana nikiendelea mwisho nitatukana.